Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kabla hatujaanza leo, tutakuwa na somo ambalo tutalianza leo, tutaendelea nayo kwa Jumamosi kadhaa au siku kadhaa ambazo tunakutana kwa ajili ya kuomba. Hili somo litatuongezea uwezo wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba nimshukuru Mungu, alafu moja kwa moja tuingie kwenye neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya alasiri na jioni hii njema ya leo. Asante kwa sababu umetukusanya. Asante kwa wale ambao unaendelea kuwaleta. Tumekusanyika kwa kusudi moja, kukuomba na kuutafuta uso wako. Roho Mtakatifu, tunakiri udhaifu wetu kuwa hatujui kuomba itupasavyo kuomba, na wala hatujui ni nini tukiombe. Tunahitaji msaada wako. Tunakukaribisha kipekee katika maombi ya jioni ya leo. Katusaidie kuomba. Tukaombe sawasawa na mapenzi ya Baba. Tukaombe kama vile Baba ambavyo angetaka tuombe. Tupe usikivu sasa, tunapenda kujifunza katika jina la Yesu. Amen. Somo la saa hii ya kwanza, saa ya kwanza itakuwa ni kufundisha, alafu masaa matatu ya kuomba. Somo ambalo tutalianza leo lina kichwa IELEWE NGUVU YA MADHABAHU KATIKA MUKTADHA WA AGANO JIPYA. IELEWE NGUVU YA MADHABAHU KATIKA MUKTADHA WA AGANO JIPYA. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili somo tutaenda kuona umuhimu mkubwa wa kuwa na madhabahu maishani mwetu ambayo inafanya kazi, active altar in our lives. Tutaenda kuona umuhimu mkubwa wa kuwa na madhabahu inayofanya kazi katika maisha yetu. Madhabahu ya Mungu maishani mwetu inaweza kuwa nzima au inaweza ikawa imebomoka. Zipo dalili ambazo ukiziona hizo unajua kabisa kuwa madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako imebomoka au imeharibika. Imebomoka inahitaji kujengwa, imeharibika inahitaji matengenezo. Sasa ili tusisumbuke mioyoni mwetu, tusisumbuke na dhana ya madhabahu katika mioyo yetu, tusisumbuke nayo, isitusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia maandiko machache katika Agano Jipya ambayo atatusaidia kuona kwamba madhabahu ni concept ya Agano Jipya. Kwa sababu leo ukizungumza mambo ya madhabahu kuna watu wanakimbilia, hiyo ni kitu cha Agano la Kale, halituhusu. Sasa kuna maandiko nataka nikupitishe machache kwanza ya utangulizi ambayo yatakusaidia na yatanisaidia kuona na kuelewa kwamba dhana ya madhabahu ni dhana ya Agano Jipya. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Anasema hamjui ya kuwa ninyi, na kwenye tafsiri ya Amplified anapotumia neno ninyi anamaanisha Wakorintho kwa ujumla wao kama kanisa na Mkorinto mmoja mmoja aliyeokoka. Kwa hiyo hilo neno ninyi linamaanisha vitu viwili: Wakorintho kwa ujumla wao kama kanisa, lakini pia Mkorinto mmoja mmoja aliyeokoka. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hilo neno hekalu linamaanisha nyumba ya ibada. Kiingereza sanctuary or shrine. Inamaanisha nyumba ya ibada. Na hakuna nyumba ya ibada isiyo na madhabahu. Kwa sababu hekalu katika dhana ya Biblia, tukiangalia hekalu ambalo lilikuwepo katika Agano la Kale la Suleman, ndani kulikuwa na madhabahu. Kulikuwa na madhabahu ya sadaka ya kuteketeza, kulikuwa na madhabahu ya kufukiza pia uvumba. Kwa hiyo kulikuwa na madhabahu kwenye hekalu la Agano la Kale, na kwa sababu katika Agano Jipya kanisa ni hekalu la Mungu, kuna madhabahu pia ndani ya kanisa.
Lakini vile vile kwa sababu mtu mmoja mmoja naye ni hekalu la Mungu, ndani ya maisha yako pia kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 19. Anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hiyo huu mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, nyumba ya ibada. Miili hii sio nyumba ya kuishi Roho Mtakatifu. No, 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 no. Miili hii ni hekalu, nyumba ya ibada ya Roho Mtakatifu. Na kwa dhana ya Biblia hakuna nyumba ya ibada ambayo haina madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, basi ndani yetu kuna madhabahu, na tutaielewa vizuri madhabahu tutakapoanza kuichambua. Anaendelea kusema, au nisome tena, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Kwa ina maana hii miili isingekuwa hekalu, Roho Mtakatifu asingekaa ndani. Na kwa sababu ni hekalu, lazima ndani yake kuna madhabahu, kwa sababu hakuna hekalu au hakuna jengo linaweza likaitwa hekalu au likaitwa nyumba ya ibada bila ya kuwa na madhabahu ndani. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu. Sasa neno dhabihu na madhabahu zina uhusiano wa karibu sana. Dhabihu ni kitu ambacho kinatolewa juu ya madhabahu. Sasa hatuwezi tukawa mawe yaliyo hai, tunajengwa kufanyika makazi ya Roho, lakini vile vile anatuambia ili tuwe ukuhani mtakatifu tunaotoa dhabihu. Wapi? Hewani? No. Kila kuhani anatoa dhabihu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe kuna dhabihu za Roho kama ambavyo kulikuwa na dhabihu za kimwili, na kama ambavyo dhabihu za kimwili zilikuwa zinatolewa juu ya madhabahu ya kimwili, dhabihu za kiroho zinatolewa pia juu ya madhabahu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 8. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 na mstari wa 8. Anasema, nao na wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Sasa haya ni maneno ambayo Mungu anazungumza na Musa kwa habari ya kutoa sadaka kutoka wana wa Israeli, ili kupitia hiyo sadaka wamfanyie Mungu mahali pa kukaa. Na hapo mahali pa kukaa ambao walimfanyia Mungu ni lile hema au ile maskani ya Musa iliyokuwa ikitembea nao kule jangwani. Na katika ile maskani aliyemwagiza ajenge, ndani kulikuwa na madhabahu, kwa sababu hapawezekani Mungu awepo mahali na madhabahu isiwepo. Hata mbinguni ukienda sasa hivi, mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kuna madhabahu. Unakumbuka ni kitabu cha Isaya sura ya 6, Isaya alimwona Bwana ameinuka juu sana. Anasema kwamba akazungumza kwamba nani huyu Isaya, nani huyu Bwana aliyemuona, anasema kwamba alikuwa amezungukwa na maserafi. Alafu tunaona kwamba baadaye alipokuja kusema ole wangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu na kaa kati ya watu wenye midomo michafu, malaika akachukua mkaa wa moto toka kwenye madhabahu iliyo mbele za Mungu. Maana mahali alipo Mungu kuna madhabahu. Ukiangalia kwenye sura ya 8 ya kitabu cha Ufunuo, malaika alikuwa anachanganya maombi ya watakatifu yanayotoka duniani, anachanganya pamoja na uvumba mwingi, alafu anauachia uende mbele za Mungu. Alafu ndipo anaenda kuchukua moto kwenye madhabahu mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo mbele ya kiti cha enzi kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa kwa nini alijenga maskani yenye madhabahu? Kwa Kwa sababu ndicho alichokiona. Mungu alipokuja pale juu mlimani kumpa Musa ramani, hakumpa ramani ya makaratasi, alimfungua Musa macho aone hema lililoko mbinguni. Kwa hiyo Musa alijenga hema duniani linalofanana na hema ya mbinguni. Hema alilolijenga jangwani kwa namna moja linamzungumzia Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, na msalaba wake. Lakini kwa picha nyingine, hema ile ile inalizungumzia kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma Biblia yako, Mungu akusaidie kwa Roho Mtakatifu. Yesu yupo toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, lakini kutoka Mwanzo hadi Malaki amefichwa, kutoka Mathayo mpaka Ufunuo amefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tuweze kuliona hilo. Kwenye mstari wa 40 sura ile ya 25 anasema, nawe angalia ya kwamba uvifanye kwa mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Kwa hiyo alionyeshwa nini mlimani? Alionyeshwa kilichopo mbinguni. Kwa hiyo alichokijenga duniani chenye madhabahu, mbinguni kwenye ulimwengu wa roho pia kuna madhabahu. Waebrania sura ya 8, Waebrania sura ya 8 na mstari ule wa 5. Anasema wamtumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni. Kwa hiyo Agano la Kale lilikuwa ni mfano, lilikuwa ni kivuli cha mambo ya mbinguni, lakini vile vile kilikuwa ni kivuli cha mambo ya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sehemu ya somo hili, lakini katika Agano Jipya Yesu aliposema kwamba imekwisha, akakata roho, pazia likachanika, tofauti kati ya mbinguni na duniani ikaondolewa. Na ndio maana huwa anasema tena na tena na tena, nitapata nafasi siku moja kuifundisha kwa kina. Mbinguni sio huko, mbinguni ni hapa hapa kwenye upeo mwingine, hapa hapa kwenye upeo mwingine. Kazi ya msalaba iliondoa kiwambaza, kazi ya msalaba iliondoa utenganifu uliopo kati ya mbingu na nchi, ikafanya iwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 na mstari ule wa kwanza. Warumi 12:1 anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Sasa unapotoa mwili wako kuwa dhabihu, dhabihu ni sadaka inayotolewa madhabahuni. Huo mwili wako unautoa wapi kama hamna madhabahu kwenye Agano Jipya? Yaani unautoa tu hapo kwenye barabara ya lami. Hata katika Agano la Kale hawakuweza kufanya hivyo. Walipotaka kutoa dhabihu, kwanza waliinua madhabahu. Sasa kama kwenye Agano Jipya tunaambiwa tutoe dhabihu za miili yetu, kama kwenye Agano Jipya tunatoa dhabihu za sifa, dhabihu za ibada, lazima kuna madhabahu ambayo tunatoa hizo dhabihu juu yake. Tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya, hii madhabahu sio physical, haionekani, iko kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa kama mwili wangu unaweza ukatolewa kama dhabihu, kuna madhabahu ambayo ninatoa huu mwili juu yake kama dhabihu. Sasa hebu tuangalie dalili zinazoonyesha kwamba madhabahu ya Mungu maishani mwetu au imeharibika au imebomoka kabisa, inahitaji kujengwa upya. Ziko dalili 8. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya kwanza, maisha ya maombi kuwa katika hali mbaya au kufa kabisa. Maisha ya maombi yakiwa katika hali mbaya au yakiwa yamekufa kabisa, madhabahu au imevunjika au imeharibika. Na tunapoendelea na hili somo katika siku zijazo za maombi, tutajua nini kinafanya madhabahu iharibike. Moja ya vitu tunapozungumzia maombi, ile kushindwa kuwa na ratiba maombi ni ishara ya wazi huna madhabahu maishani, kwa sababu madhabahu ni kitu fixed. Yaani unapozungumzia madhabahu katika uhalisi wake ni kitu ambacho kimejengwa mahali kipo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, madhabahu kama inahudumiwa na maombi, itakuwa ni maombi yenye ratiba yaliyopo, kwamba saa fulani mpaka saa fulani ni kuomba. Hamna hiyo ratiba.
Unaomba leo, inapita miezi mitatu ndio unaomba tena. Madhabahu imevunjika, imeharibika, inahitaji matengenezo. Na tutajifunza jinsi ambavyo madhabahu inahuishwa, jinsi ambavyo madhabahu inatengenezwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfano halisi wa madhabahu iliyo hai, Yesu Kristo. Na tabia za Yesu Kristo za maombi zilikuwa hivi. Alikuwa anaamka asubuhi na mapema kabla hakujakucha, anaenda mahali pa faragha, anaomba. Kama mimi nimemwamini Yesu Kristo, siwezi kuamka asubuhi na mapema nikaenda mahali pa faragha, hata kama ni humo humo nyumbani mwangu, nikamwomba Mungu. Ni ishara wazi kwamba madhabahu haiko active. Yesu hakushindana kufanya hivyo. Ilikuwa ina float kutoka kwenye maisha yake. Ukishaanza kuona unapata tabu sana kuona ratiba, haimaanishi kitu kingine chochote. Inamaanisha tu madhabahu au imeharibika au imevunjika. Na kumbuka Elia alipotaka Mungu adhihirike katika Israel pale juu ya mlima Karmeli, kitu cha kwanza alichofanya alijenga madhabahu ya Mungu iliyobomoka. Asingejenga ile madhabahu hata angemuitaje Mungu, Mungu asingeonekana. Sababu madhabahu kama tutakavyokwenda kuona ni mahali ambapo Mungu anakutana na mwanadamu. Ni mahali ambapo ulimwengu wa mwili na wa roho vinakutana. Ni mahali ambapo kuna mabadilishano toka ulimwengu wa mwili kwenda wa roho na toka wa roho kuja wa mwili. Ni mahali ambapo panatengeneza mawasiliano kati ya ulimwengu wa mwili na wa roho. Na ndio maana shetani atapiga vita madhabahu isiwepo. Anapopiga vita maombi katika maisha yetu yasiwepo, anachotafuta ni kuvunja gateway isiwepo kati ya ulimwengu wa mwili na wa roho. Mungu tunaye, ana nguvu, anaweza, lakini hakuna mahali ambapo anaweza kainteract na ulimwengu wa mwili kwa sababu hakuna madhabahu. Na kwa sababu hakuna madhabahu, hakuna mlango umefunguliwa wa kuruhusu Mungu aweze kuja. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya maombi kuwa katika hali mbaya au kufa kabisa. Maombi yanapokuwa adhabu, Bwana Yesu asifiwe, yanachosha, huna hamu nayo. Hizo ni ishara za wazi za madhabahu mbovu au iliyoharibika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, ishara ya pili ya madhabahu iliyoharibika au kuvunjika, kupoteza hamu ya kulisoma neno. Kupoteza hamu ya kulisoma neno. Na sio tu kulisoma neno, ukiangalia maisha yako hayaakisi kabisa kile ambacho neno la Mungu linasema. Kumbuka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 6 anasema anayedai kuwa anakaa ndani yake imempasa yeye mwenyewe kuenenda kama Kristo alivyoenenda. Yesu alikuwa ni neno limefanyika mwili. Na tafsiri rahisi ya neno limefanyika mwili, Yesu alikuwa neno katika uhalisia wake, sio neno katika maandishi, sio neno katika mahubiri, bali neno katika uhalisia wake, kwa sababu alikuwa anaishi kila kilichoandikwa kwenye neno. Na ndio maana mara kwa mara unasoma kwenye maandiko anasema ili litimie lile lililoandikwa na Yesu akafanya kitu fulani, kwa sababu Yesu alikuwa ni neno limefanyika mwili. Na usiseme kwamba nguvu za giza zinakuzuia. Nguvu za giza haziwezi kumzuia mtu aliyeokoka. Ni mtu aliyeokoka hajaamua. Kunapokuwa na indecision, ile hali yako ya kutokuamua inatoa nguvu kwa adui kuzuia. Ukishaamua hata adui hawezi kukuzuia. Kupoteza hamu ya kulisoma neno la Mungu. Na sio kwamba tu unapoteza hamu ya kusoma neno la Mungu, lakini maisha pia hayaakisi kabisa neno la Mungu. Sababu kama Yesu alivyokuwa neno limefanyika mwili, mimi na wewe tunatakiwa pia kuwa neno limefanyika mwili. Na hili linajionyesha kwamba umeokoka, lakini unaishi maisha ya kawaida tu, kama hujawahi kumjua Mungu, kama hujawahi kukutana na Yesu. Wakilalamika wasiomjua Mungu, na wewe unalalamika. Wanavyoona wasiomjua Mungu, na wewe unaona hivyo hivyo. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo neno la Mungu linafanya, linabadilisha namna unavyoona. Linabadilisha namna unavyoona, perspective yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Akamwambia kwamba ninaona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia umeona vema. Kama kuna kuona vema, kuna kuona kusiko kwema. Na namna ya kuweza kuona vema ni kuona kupitia kile ambacho neno la Mungu linasema. Jambo la tatu, ishara ya tatu kwamba madhabahu imevunjika au imeharibika, kufunga ni adhabu. Yaani huwezi kufunga.
Una kila sababu unayoitafuta ya kutokufunga. Ni ngumu sana kwako kujitoa Mungu kwa ibada kwa zoezi hili. Kufunga ni kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni ishara za madhabahu iliyovunjika, madhabahu iliyoharibika. Amen. Jambo la nne, kiu ya kwenda ibadani. Kiu ya kwenda ibadani na kuwa na ushirika na wenzako inakata au inaondoka kabisa. Kama unaenda ibada au katika ushirika na wapendwa wengine, unafanya hivyo kwa kujilazimisha sana. Huwezi kusema kama Daudi, na alifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Ibada unalazimishwa, unasukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, unakuwa mzito sana kutoa sadaka. Uzito wa kutoa sadaka, iwe sadaka ya muda wako, iwe sadaka ya vipawa vyako, iwe sadaka ya mali na fedha ulizobarikiwa nazo na Mungu, iwe ni kanisani, iwe kwenye kazi ya Mungu, iwe kwa yatima, iwe kwa wajane, iwe kwa wenye uhitaji, ni ngumu. Yaani inakuwa ni zoezi gumu sana kwako. Na hiyo ni ishara kwamba madhabahu imeharibika au imevunjika maishani mwako. Jambo la sita, ishara ya sita, kusifu na kumwabudu Mungu kwako ni jambo la kihisia zaidi kuliko jambo la kiuamuzi. Kumsifu na kumwabudu Mungu ni jambo la kihisia kuliko kuwa jambo la kiuamuzi. Jambo la kihisia kuliko kuwa jambo la kiuamuzi. Kusifu kwako na kuabudu kwako ni mpaka uchochewe, uamshwe amshwe, mpaka uchangamshwe, ndio unaweza ukasifu ukaabudu. Huna bubujiko linalotoka ndani mwako la kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa nini hamna bubujiko? Si madhabahu imevunjika? Si madhabahu imeharibika? Sasa ibada inatokaje? Ibada inatokea kwenye madhabahu. Madhabahu imeharibika, imevunjika. Ibada itakujaje? Haiwezi kuja. Inakuwa yani ni kama kupiga, yani kuwasha zile Land Rover za zamani 109 ambazo unaziwasha kwa handle ili ikubali. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la saba, uwepo wa Mungu uliodhihirishwa maishani mwako umepotea. Sizungumzii kuamini uwepo wa Mungu. Kuna uwepo wa Mungu ambao unaamini unao, alafu kuna uwepo wa Mungu ambao unaweza ukauhisi na milango mitano ya fahamu. Sasa ule uliodhihirishwa unapotea maishani mwako, sababu hata kwenye maskani na hata kwenye hekalu la Suleiman, uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa juu ya madhabahu iliyokuwa juu ya kiti, uliokuwa juu ya sanduku la agano. Ile madhabahu ilikuwa inajulikana kama kiti cha rehema. Kiti cha rehema. Jambo la nane, heshima na utisho kwa ajili ya vitu vya Mungu maishani mwako inapungua kama sio kufa kabisa. Mizaa inapokuja kwenye mambo ya Mungu na utani na kuzungumzia vitu vya Mungu kiwepesi wepesi bila uoga, heshima wala staha, inaanza kuwa kitu cha kawaida kwako. Hizi dalili nane zinaonyesha wazi kwamba madhabahu imevunjika au imeharibika katika maisha yetu. Sasa hebu tujibu hili swali, madhabahu ni nini?
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.